Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, ikiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki, kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kupokea ndio siri ndani ya ufalme wa Mungu, ama kupokea siri ya ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu alisema ufalme wa Mungu una siri, na siri mojawapo katika ufalme wa Mungu ambayo inasababisha mambo yafanye kazi na vitu vitendeke katika maisha yetu ya kila siku ni kupokea. Na nilikuonyesha hapo kipindi kilichopita kwamba kuna neno kupokea, ni neno la, kuna maneno mawili ya Kiyunani ambayo yanamaanisha kupokea, lakini pia unapokea katika hali ya kujiambatanisha na kujifungamanisha na hicho kitu. Na leo nataka tuendelee ni kuonyesha jinsi ambavyo unawezaje basi kukaa katika hali ya kuendelea kuamini, yani kukubaliana, ili kuruhusu ufalme wa Mungu, yani Roho Mtakatifu atende kazi kupitia hilo neno na kuleta matokeo ambayo unayataka. Kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapost audio katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye App Store na Play Store ukapakua application ile, na kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Pia wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, kwamba kwa mapato yako na sadaka kwa upendo kila mwezi umesema kwamba mimi najali nafsi za watu wengine, kwa maana naelewa alichokisema Bwana Yesu kwamba itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima kisha akapoteza nafsi. Kwa wewe umesema sitaki wengine wapoteze nafsi zao, nataka waijue kweli, ili basi Mungu aweze kupata matokeo ambayo aliyakusudia kwa kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo. Kwa hiyo nikupe hongera sana sana. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo. Tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kwa hiyo naamini maisha yako yatabadilika kabisa. Baada ya kusema hayo rafiki, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tu tunaangalia swala zima la kupokea katika ufalme wa Mungu, na tuliona kwamba ninaposikia neno la ufalme wa Mungu nikalipokea hilo neno kama neno la Mungu, inaruhusu basi ufalme wa Mungu ama nguvu ya Mungu ama Roho Mtakatifu kupitia ufalme na nguvu ya Mungu kuweza kuleta udhihirisho sawasawa na hilo ambalo limezungumza katika hilo neno. Lakini pia tukaona kwamba ninapolipokea neno, sio tu kwamba hilo neno linakuwa linatenda kazi, lakini hilo neno litaendelea kutenda kazi kwa kadiri ambavyo nitakuwa bado nimeendelea kuwepo katika kuamini. Kwa lugha nyingine kuambia kwamba kuamini ni hali ya kukubaliana na kile ambacho hilo neno limesema, kwamba wakati wowote nitakapoacha kukubaliana, yani kuamini, basi maana yake ni kwamba ile connection iliyokuwepo ama ule muunganiko uliokuwepo kati ya neno na nguvu ya Mungu unakatika. Na nguvu ya Mungu ikikatika, maana yake ni kwamba udhihirisho sasa na lile neno unakuwa hauwezi kutokea. Na kwa maana hiyo nikakwambia kwamba kazi ya adui ni kuhakikisha kwamba anakupiga pressure ili kusiwe na connection, ili wewe usikae katika hali ya kuamini. Ili nini? Ili kuzuia nguvu za Mungu ama nguvu ya Roho Mtakatifu kutenda kazi katika maisha yako sawa na hilo neno. Sasa tumeangalia mambo kadhaa, sitaki kurudia sana. Nataka tuende kwenye Mathayo 13. Kwenye Mathayo 13 nataka tuanze kuangalia sasa mbinu kadhaa ambazo adui anazitumia na ambazo mazingira yetu anatumia. Sasa niseme labda kitu kimoja hapa kwamba sio kila changamoto tunayoipitia inapokuja kwenye swala zima la kuamini neno la Mungu imetoka kwa Ibilisi. Changamoto nyingine tunazozipitia ni kwa sababu ya mfumo wetu wa kufikiri, ni kwa sababu ya mwenendo wetu ulivyo, ni kwa sababu ya tabia yetu ilivyo. Kwa mfano, kama sijawahi kufunga hata siku moja Nitakapoamua kufunga nikasema labda nafunga masaa 12 ama nafunga masaa 24, maana yake ni kwamba lazima mwili wangu uanze kupiga kelele. Na mwili utapiga kelele sio kwa sababu ni shetani anasababisha mwili upige kelele. Mwili utapiga kelele kwa sababu haujazoea kukaa bila chakula. Ama inawezekana labda sina tabia ya kuamka usiku na kuomba. Nitakapoamua kuamka usiku na kuomba, kwa kawaida mwili kwa namna moja ama nyingine lazima uanze kugoma. Maana yake unakataa kushiriki kwenye hilo zoezi kwa sababu haujazoea, umezoea kulala usiku kucha. Kwa hiyo na wewe unauamsha. Kwa hiyo mwili utakuletea shida mwanzo, na unapopata hiyo shida usije ukasema ni shetani anakuzuia usiombe. Si kweli, ni mwili wako unakuletea. Kwa hiyo lazima tujifunze pia kutofautisha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba ninaposikia neno la Mungu ama ninaposoma nikaamua kulipokea hilo neno la Mungu ndani ya moyo wangu, sio tu kwamba neno litatenda kazi, lakini litatenda kazi kwa kadiri ya kuamini kwangu. Kuamini ni kukubaliana. Na nitakapoacha kuamini ama kukubaliana, maana yake ni kwamba nguvu ya Mungu haitaweza kutenda kazi kupitia hilo neno. Sasa mazingira saa nyingine huwa yanatusababisha sisi tutoke katika hali ya kuamini, hali ya kukubaliana na lile neno. Na kwa maana hiyo inasimamisha nguvu za Mungu kutenda kazi sawa sawa na hilo neno katika maisha yetu. Sasa haya mazingira yanaweza kawa yamechochewa na ibilisi, ama yanaweza kawa yamechochewa na mwenendo wetu sisi wenyewe, na jinsi tulivyolelewa, jinsi tulivyokuwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa tutaangalia, tutakayojadili hapa, tutajadili tukiwa kutokea kwenye mtazamo na engo kwamba kuna adui ambaye anatumia mazingira ili kusababisha hilo neno lisitende kazi katika maisha yetu. Kwa hiyo moja kwa moja tukaanze Mathayo 13. Sasa kumbuka anasema hivi, Mathayo 13 mstari wa 18 na wa 19. Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa kando ya njia. Kwa hiyo anasema mtu anaposikiliza neno la ufalme alafu akashindwa kulielewa lile neno, anasema adui anakuja kulipokonya, anakuja kulinyakua, anakuja kuliondoa kutoka katika moyo wake. Sasa kuna mambo kadhaa hapa ambayo tutayaangalia, lakini kitu cha kwanza ni hichi kwamba neno tunavyolisikia, maana yake ni kwamba hilo neno linakwenda moja kwa moja katika moyo. Sasa ili hilo neno liweze kubakia katika moyo, ni sharti huyu anayesikia hilo neno ambalo limeenda moja kwa moja katika moyo aweze kupata ufahamu. Unapopata ufahamu ama uelewa sawasawa na hicho kilichosemwa na hilo neno, ndo tunaweza tukasema kwamba neno limemea. Kwa lugha nyingine ndo inaanza kitu anaita kwa lugha ya kitaalamu wanaita germination, kwamba neno linaanza mchakato wa kuchepuka. Kuchipuka, sio kuchepuka, kuchipuka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ninaposikia neno moja kwa moja linaenda kwenye moyo. Nikipata uelewa, hilo neno linaanza kumea. Nisipopata uelewa, hilo neno halimei. Na kwa maana hiyo linafungua mlango kwa adui kuja kulinyakua kutoka katika moyo wangu. Kwa hiyo inatupeleka kwenye pointi nambari 2. Pointi nambari 2 ni kwamba kama vile ambavyo Roho Mtakatifu au Mungu ana uwezo wa kuingiza neno lake katika moyo wako ama moyo wangu, vivyo hivyo na ibilisi naye ana uwezo wa kuingiza wazo lake ama neno lake katika moyo wangu. Ndio maana anasema akaja, angalia, anasema mstari wa 19, anasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo kwa lugha moja ama nyingine inatuonyesha kwamba adui, yani ibilisi ama shetani, ana access, ana uwezo wa kuingia katika mioyo yetu na kuingiza kitu ama kutoa kitu. Kwa mfano, tunafahamu ukisoma kwenye Yohana 13 mstari wa 2, especially ukisoma kwenye Biblia ya Neno, tunaona kwamba anasema Yuda aliingiziwa wazo la kumsaliti Yesu katika moyo wake. Okay. Kwa hiyo nataka hilo kwanza likae sawa sawa. Sasa swala la kuelewa, kwa hiyo kuna mambo mawili hapo, kwamba hatua ya kwanza kabisa kwamba nisipoelewa neno, adui anakuja kulinyakua. Sasa katika hii Mathayo 13 tuliona mstari ule wa 16. No, sio mstari wa 16. Tuliona mstari ule wa 10 na ngapi? 13. Anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa kinachozuia mimi kuelewa ni kwa sababu kuna namna ambavyo nikitazama sioni na nikisikiliza sisikii, na kwa sababu hiyo inanizuia mimi kuelewa. Sasa tunafahamu kama natazama alafu sioni ama nasikiliza alafu sisikii, basi ni uthibitisho tosha kwamba macho yangu yametiwa upofu na masikio yangu yametiwa uziwi. Sasa macho yanayozungumzwa hapa sio macho ya damu na nyama, yanazungumzwa macho ya rohoni ama macho yaliyoko katika mioyo yetu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa adui anachofanya kabla ya kuanza kuhangaika na kukutenga na hilo neno, kitu cha kwanza anachokisha, anahakikisha hatua ya kwanza kabisa ya kuzuia neno la Mungu lisitende kazi katika maisha yako ni kusababisha ushindwe kulipokea. Anasababishaje ushindwe kulipokea? Anasababisha kwa kusababisha wewe kutokulielewa lile neno. Na ili wewe usiweze kulielewa lile neno, lazima ama apofushe macho yako ama alete uziwi katika masikio yako, masikio ya moyo wako. Okay, unasema sikujua kama moyo una masikio. Okay, twende taratibu. Ukisoma twende kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 4 nitaanza mstari ule wa 3 hadi wa 4. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika. Kumbuka injili nini? Neno la Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao, sikia kitu, ambao ndani yao, sikia kitu, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo anasema kama injili yetu imesitirika, imefichika, ieleweke, haionekaniki, ni kwa sababu imesitirika na imefichika kwa hao wanaopotea, ambao hao wanaopotea Mungu wa dunia hii ama wa ulimwengu huu, wa mfumo huu tunaotumia, amepofusha fikra zao. Kwa hiyo ina maana wana upofu katika fikra. Kwa hiyo Ibilisi amewaingizia upofu katika fikra zao. Sasa anaposema Mungu wa dunia hii hamaanishi dunia na vyote vijazavyo, anamaanisha mfumo wa maisha ambao watu wanao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo adui anapofusha fikra. Kwa hiyo kama anapofusha fikra, na kuhakikishia pia kama anaweza kuleta upofu katika fikra, anaweza akaleta uziwi pia katika fikra zako. Okay. Huwa nawaambiaga watu, hauangalii kwa kutumia unaangalia kwa kutumia akili yako. Macho yako hayo gololi ni dirisha ambalo akili yako, fikra zako zinatumia kuangalia. Ndio maana akili yako inapoelekea, macho yako yataelekea. Na macho yako yanaelekea kule kwa sababu akili yako kuna kitu inataka kuangalia. Kwa hiyo unaangalia kwa kutumia akili au fikra. Na kifaa unachotumia ni macho. Kwa hiyo unaona kwa akili kupitia macho yako, niseme hivyo. Sasa ukiwa na hilo kichwani, ndio maana Paulo katika Waefeso mlango wa kwanza, kwa ajili ya kuokoa muda, nitaenda mstari wa 17 moja kwa moja. Paulo anafanya maombi kwa ajili ya kanisa la Waefeso. Anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapeni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sikia mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo kwenye moyo wako rafiki kuna macho. Ndio haya macho ambayo Ibilisi anapofusha katika mioyo ya watu wengine. Kwa hiyo Paulo anaomba sasa nuru iingie katika haya macho ya moyo wako. Kwa lugha nyingine anaomba upofu uondoke katika moyo wako. Kwamba upofu utakapoondoka, maana yake ni kwamba utaweza kuona.
Na kwa maana tunaweza kusema pia uziwi uondoke. Uziwi utakapoondoka katika moyo wako utaweza kusikia. Ndio maana saa nyingine tunakaa tunafundisha, alafu kile tunachokifundisha na kukizungumza, mtu anatoka anaenda anazungumza tofauti kabisa na vile ambavyo umefundisha. Alafu unajiuliza, hivi huyu mtu alikuwa ananisikiliza kweli? Hivi huyu mtu alikuwepo darasani kweli? Kwamba mtu anakusikiliza lakini anachokitafsiri na anachokwenda kukifanyia kazi tofauti kabisa na wewe ulichosema. Kwa nini? Kwa sababu wakati anasikiliza kuna namna ambavyo katika moyo wake kusikiliza kwake na kuangalia kwake kulikuwa kuna upofu. Kwa hiyo hakuweza kuona kile unachokisema na wala hakuweza kusikia kile unachokisema. Kwa nini? Badala yake alisikia kile ambacho yeye anataka kusikia na aliona kile ambacho anataka kuona. Kwa hiyo kwa lugha nyingine akawa amepigwa upofu na adui. Sijui kama unanipata hapo rafiki. Kwa hiyo hilo ndo ambalo Bwana Yesu alikuwa analizungumza kwamba anasema wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, na kwa sababu hiyo hawawezi kuelewa. Na ndo kitu ambacho Ibilisi anakifanya. Na ndo maana kwa mfano njia nyingine anayofanya ambayo amekuwa anaitumia sana kwenye makanisa, sijui kama umewahi kukutana na kanisa ambalo mtumishi anatisha washirika wake wasisikilize mtu mwingine, na anawatisha kwa kuwaingizia hofu. Badala ya kuambia kuweni waangalifu mnasikiliza nini, anaanza kuwatisha, sema mkisikiliza watu wengine mtaingiziwa mapepo, mtaingiziwa nguvu za giza, mtaingiziwa nini. Lakini mtumishi huyo huyo akatazi watu kusikiliza taarifa habari, mtumishi huyo huyo akatazi watu kuangalia vipindi mbalimbali vya TV. Anachokataza tu ni mtu mwingine anayefundisha neno kama yeye. Na kwa kuwa hawa Wakristo washirika wake nao ni msamee kwa lugha yangu ya kitakatifu, wanafikiri kama yeye, karibu ningesema mbumbumbu lakini sio sawa, sio neno zuri. Kwa hiyo kwa kuwa wanafikiri kama yeye, na wao nao wanakubaliana na huyu bwana, lakini hawajiulizi mbona hatukatazi kusikiliza taarifa habari ama kuangalia taarifa habari, mbona hatukatazi kusikiliza vitu vingine, isipokuwa tu anatukataza kusikiliza watumishi wengine. Kama mtu amefundishwa neno vizuri, ana uwezo wa kusikiliza. Ngoja nikwambie, sijawahi tangu nimeanza kufundisha sikatazaji watu kusikiliza mtu mwingine, ili anasema kuwa mwangalifu unasikiliza nini. Kuna vitu ambavyo Biblia imetunyima ama imetupa angalizo kuvisikiliza. Kwa mfano, jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Bwana Yesu alisema hilo akizungumzia mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo ambao wanafundishwa nini? Torati, sheria. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anasema kwamba chachu kidogo huchachua donge zima. Kwa hiyo ukisikiliza torati kidogo inakuletea shida. Na kwa maana hiyo hatukatazi wewe kumsikiliza mtu, lakini tunakupa angalizo unasikiliza mafundisho ya namna gani. Na wala hatukuambii kwamba ukisikiliza mafundisho utaingiziwa na ni pepo. No. Tunasema ukisikiliza mafundisho, Biblia inasema moyo wako utaingiwa na upofu, moyo wako utaingiwa na giza. Na hiyo ni namna nyingine ya kutafsiri Wakorintho wa pili 4:4. Kwa upande mmoja unaweza ukasema ni ibilisi, na kwa upande mwingine unaweza ukasema kwamba ni torati, ni sheria, ni amri 10. Kwamba unaposikiliza, ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 3, anasema hata leo hii torati inaposomwa, agano la kale lisomwapo, utaji unakalia mioyo yao, giza linaingia katika mioyo, na kwa maana hiyo wanaingiwa na upofu pamoja na uziwi. Kwa hii ni mbinu maarufu sana ambayo ibilisi anapenda kuitumia. Kwa watu wanakatazwa kusikiliza mafundisho mengine. Huwa anauliza watu hivi, wanaambiwa jihadharini na manabii wa uongo. Sasa swali langu linakuja, utajuaje huyu ni nabii wa uongo kama wewe mwenyewe kweli huijui? How will you know? Kama wewe kweli huijui, utajuaje kwamba huyu ni nabii wa uongo? Na utajuaje kwamba huyu anasema ukweli ama uongo wakati wewe mwenyewe kweli huijui? Na kweli ni nini? Kweli ni Kristo. Kwa hiyo lazima uwe umejifunza, umemsikiliza Yesu Kristo, umemwelewa, sio tu kwa mambo ambayo aliyafundisha, lakini pia kwa mambo ambayo aliyaonyesha na kuyadhihirisha katika maisha yake. Kwa lugha nyingine, uwe umejifunza kuhusu Bwana Yesu, umesoma katika vitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ukaangalia jinsi alivyoenenda, ukaangalia jinsi alivyotenda, ukaangalia jinsi alivyozungumza, na kwa maana hiyo ukaanza kujifunza na kupata kujua, kwa sababu yeye ndio kweli. Yohana 14:6 anasema yeye ndio kweli. Na ni kutokea hapo kila kitu naweza nikakipima. Ndio maana kwa mfano mtu akija akanifundisha akisema kwamba unatakiwa ufanyiwe ukombozi wa laana kizazi cha 3 na cha 4, then nasema okay, nikisoma Biblia kwenye Mathayo inanieleza kuhusu ukoo wa Yesu, Na ukoo wa Yesu ulikuwa una Abrahamu, alafu una Daudi, lakini pia una wakina Yakobo na wakina nani na wakina Rahabu. Wote hawa walikuwa kuna wazinzi humo, kulikuwa kuna makahaba humo, kulikuwa kuna waongo humo, kulikuwa kuna waabudu sanamu, na hatuoni sehemu yoyote Yesu akifanyiwa ukombozi. Hakuna. Nothing. Na wala hatuna uthibitisho wowote kwa wale wanafunzi mitume ambao walikuwa karibu na Yesu wakifanyiwa ukombozi. Hakuna. Ingekuwa ni muhimu tungeandikiwa kwenye Biblia. Sana sana Biblia inasema tumekwisha kukombolewa kutoka katika mwenendo usiofaa kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Tulivyomwamini Yesu Kristo maana yake tumehama, tumetoka kwenye familia moja kuingia kwenye familia nyingine ya Mungu. Kwa hiyo ina maana kila kitu tunachokisikiliza na kichuja na kukipima kupitia kweli ambayo ndio Kristo. Kwa hiyo kama kanisani kwenu msingi wa kujifunza sio Yesu Kristo, hamjajikita katika kuangalia maisha ya Yesu Kristo, sio tu alikuwa anafundisha nini, lakini pia alikuwa anatendaje, neni ni vigumu sana kwa wewe kuweza kupima kama huyu mtu ni nabii wa kweli ama ni nabii wa uongo. Kwa mfano, Bwana Yesu anasema anavyowapa mamlaka mitume ya kwenda kutoa pepo pamoja na kuponya magonjwa yote, anawaambia mitume, of course, pozeni wagonjwa, takaseni wakoma, fufueni wafu. Alafu anasema mmepewa bure, toeni bure. Na kwa maana hiyo kwangu mimi nikisikia mtu ambaye anasema nipe hela kwanza alafu ndo nikuhudumie, labda mgonjwa amekuja anasema unatakiwa ulipe shilingi 200,000 kwanza ndo niweze kukuhudumia, unatakiwa utoe shilingi 5,000 kwanza ndo uweze kuniona, unatakiwa utoe shilingi 10,000 kwanza alafu ndo uweze kuona nikusikilize nikuhudumie, tayari hiyo inaniletea shida, kwa sababu sivyo ambavyo Bwana Yesu alielekeza. Na kwa mtu wa namna hiyo siendi hata siku moja. Maana yake ukienda huyo hamtii Yesu Kristo, na kama hamtii Yesu Kristo maana yake ni kwamba anamtumikia bwana mwingine. Angekuwa anamtumikia Yesu Kristo asingetanguliza fedha kwanza, angekuhudumia, alafu wewe kwenye moyo wako ukaguswa na Roho Mtakatifu ukaamua kutoa sadaka ya shukurani kwake, kwa sababu huyu Mungu umuone ukatoa kwa huyu mtu, hiyo ni sawa sawa, kwa sababu anasema mtendakazi anastahili ujira wake. Lakini ukiona mtu ametanguliza fedha kwanza kabla ya kukuhudumia, kuna shida. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunajifunza kupima kweli ya Mungu. Kwa hiyo nirudie tena, Ibilisi anapofusha fikra na analeta uziwi kwenye mioyo ya watu kwa kutumia nini? Kwa kutumia torati au sheria. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 3 ukaanza mstari ule wa especially mstari wa 12 mpaka mstari wa 16, na Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Na wakati mwingine anatumia mafundisho ya uongo kuleta giza. Na dawa yake ni nini? Dawa yake ni kufanya maombi juu yako wewe mwenyewe. Tengeneza tabia ya kila mara kumwomba Mungu sawasawa na Waefeso 1:17 hadi 23 na Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi wa 11. Tengeneza huo utamaduni rafiki, kwamba kila mara uombe macho ya moyo wako yatiwe nuru, masikio ya moyo wako yaweze kufunguliwa, ili uweze kuona na uweze kusikia, ili uweze kuelewa, ili hilo neno liweze kukaa katika moyo wako. In fact, ningeweza kukutia moyo nikakwambia kwamba hakikisha haupiti mwezi bila wewe kufanya haya maombi ya namna hiyo. Ungeweza kila wiki, ingependeza zaidi. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Tengeneza huo utamaduni. Utaanza kuona vitu kwenye neno ambavyo ulikuwa unasoma unaviona kawaida, ghafla unashangaa unaanza kuona vitu vipya. Kwa nini? Kwa sababu macho ya moyo wako yametiwa nuru, masikio yako yamefunguka, na kama macho yako yanaona na masikio yako yanasikia, basi Bwana Yesu anasema una uwezo wa kuelewa. Na kama una uwezo wa kuelewa, maana yake ni kwamba unakipokea hicho kitu na hilo neno linaanza kumea katika moyo wako. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivi. Mbinu nambari 1 ya Ibilisi ya kudhibiti watu ili neno la Mungu lisiingie katika mioyo yao na kumea ni kuhakikisha anapofusha fikra zao, anapofusha macho yao, anapingiza uziwi katika masikio yao, ili wasione na kusikia wakaelewa. Akizuia kuelewa kwako, Bwana Yesu anasema then inafungua mlango sasa Ibilisi anakuja analinyakua hilo neno lililopandwa katika moyo wako. Kwa hiyo ni njia ya kwanza kabisa ambayo adui anatumia kukuzuia wewe usipokee lile neno na kuliacha likaleta matokeo katika maisha yako.
Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo ni muhimu sana ukalelewa hilo katika mchakato wa kupokea. Kumbuka ufalme wa Mungu msingi mzima uko katika kupokea, na ufalme wa Mungu msingi wake ni neno. Ndio maana napiga kambi kubwa na natumia muda mwingi sana katika hii hatua ya kwanza kukuelewesha. Kwa sababu iwe ni unapokea Yesu Kristo, unampokea Roho Mtakatifu, unapokea karama, unapokea majibu yako, yote msingi wake ni katika neno. Sasa kama haujazaliwa mara ya pili, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu, na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.